Ebana, this time around inaonyesha brand ya Harmonize imekuwa sana mpaka watu wanaomzunguka tayari wana mitonyo, lakini yeye mwenyewe pia amekuwa anamwaga mitonyo na mazawadi.
Ya, moja kati ya vitu ambavyo Harmonize kwa sasa anazidi kujijengea umaarufu au anazidi kugain jina ni kwenye hii sekta ya utoaji bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumeweza kuona siku kadhaa amekuwa akitoa mizawadi zawadi ambayo kiukweli gharama yake imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo ya ni parefu sana.
Parefu sana.
Kwa hiyo hii inamjengea jina na kumfanya aonekane kwamba ni msanii ambaye labda huenda akawa anaongoza kwa malipo kwa sasa.
Ndio. Kwa faida ya mtazamaji pengine anaweza kawa anajiuliza labda Harmonize kwa hivi karibuni ni zawadi gani ambazo alizitoa. Nikukumbushe kidogo tu kabla tujafikisha kwenye hichi ambacho kimeweza kuhappen, ni kwamba siku ya tarehe 20 ya Machi Harmonize alifanya charity ya kukutana na watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu pale Mlimani City, na alivyokutana nao aliweza kuwalisha chakula na kuwapa chochote alichokuwa nacho, lakini pia kuna watu wengi amewanunulia zawadi ya Harmonize.
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah, ndio.
Mama yake pia
Ya mama yake, lakini pia tusimsahau ambaye ni ex girlfriend wake ambaye ni Kajala.
mtu wa jimjimu huyo, yeah.
Tumeweza kuona akimzawadia magari mawili aina ya Range Rover ambayo thamani yake kiukweli ni magari ambayo yenye thamani kubwa sana, lakini Harmonize ameonyesha jeuri ya pesa na kuweza kuyatoa magari haya mawili bila kuwa na kinyongo chochote, japokuwa ni kwamba hawako tena kwenye mahusiano.
Aina ya Range Rover nyeusi na Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo
Ndio, kwa ajili ya mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja.
kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo brand ya Harmonize inakuwa kutokana na kile ambacho anakifanya, na hii yote inachagizwa na pesa ambazo yuko nazo na
Ndio. Ambazo anazipata kupitia kazi zake za muziki, lakini pia wasanii ambao anawasimamia digital platforms na nini.
yeah. Lakini mbali na hiyo, lakini tumeweza kuona pia akiweza kutoa zawadi kwa dada ambaye ni mfanyakazi wake wa kazi za ndani Zuena ya.
Zuena
Tumeona amesema atampatia gari, lakini pia atamjengea nyumba.
kabla ya mwezi wa 6 hiyo.
Kwa hiyo vitatu ya.
Ndiyo, kinyumba fulani hivi cha vyumba vitatu kijijini kwao.
Kwa hiyo
Mungu ampe nini Zuena?
unaweza kuona kwamba moyo wa Harmonize ni moyo wa kipekee na ni moyo ambao watu wachache sana wamebarikiwa kuwa nao, lakini anayoyafanya yanazidi kuinspire vijana na kufanya vijana watamani kufanya kazi zaidi waweze kufikia hicho anachokifanya yeye kwa sasa.
Ndio. Ndio, hadi watu ambao wanamzunguka sasa. Harmonize mimi naona kama anataka kuja kuwa kama Davido hivi. Davido watu ambao wanamzunguka unaambiwa ni matajiri. Yaani anahakikisha kile ambacho anakipata anakuwa anakishare vizuri na wale watu ambao wanamzunguka. Hata mlinzi wa Davido yani anapata pasenti fulani kutoka kwa Davido. Hata house girl wa Davido naye anafaidi ule umaarufu wa kufanya kazi na Davido. Huenda Harmonize ndo anakoelekea huko.
Yeah. Ndio, kwa sasa unaweza ukasema hivyo kwamba Harmonize anatengeneza kitu kama hicho. Ni kama channel fulani hivi ambayo inatengenezwa au chain, kwa sababu watu wote wanaomzunguka wanakuwa ni watu ambao
Ndio. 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 Anawezesha kwa namna moja nyingine.
wanakuwa ni sawa katika kipato au wanamkaribia katika kipato.
Ndio. Ya.
Tumeona hata watu kama kina Mwijaku nao ambao wamekuwa ni moja kati ya watu ambao ni watu wa karibu sana na Harmonize, wamekuwa na jeuri ya pesa sasa, na yeye mwenyewe amethibitisha kwamba anapata kiburi cha kuwa na pesa kutokana na kazi zile ambazo anazifanya za Harmonize.
Kwa ndio. Au pengine unaweza kaleta. Ya. Za Harmonize kupromote kimziki nini na vitu fulani kama hizo, kumshauri kuwa mtu wake wa karibu, kwenda naye kwenye movement tofauti tofauti, ndio vitu ambavyo vinakuwa vinamfanya Mwijaku sasa na yeye this time around ana wadhifa wa kutosha Mwijaku bana.
Yeah, Yeah, ni moja kati ya watu ambao sasa tunaweza kusema wana wadhifa kwa sababu pesa anayoingiza kupitia kwenye hizi deals zimekuwa ni nyingi sana, hususan kwenye deals ambazo amekuwa akifanya na Harmonize.
Ndio. Ndio.
Tumeona akiwa pamoja na Harmonize, lakini yeye mwenyewe kwa maneno yake akisema kwamba amekuja kuvuta mpunga na akiendelea kurusha madongo.
Anasema kwamba ameenda kuchukua kodi kwa mtu mzima Jeshi, Tembo, Bakhresa.
Na hii yote ilikuwa ni kumchana mtu mzima H Baba ambaye kwenye siku kadhaa zilizopita aliweza kuonekana katika kwenye vituo kadhaa vya TV na radio akiweza kusema kwamba kuna malipo ambayo hakuweza kulipwa.
Ya. Ambaye hakuweza kuyapokea kipindi hicho.
Kwa hiyo alikuwa anatoa maoni yake ya moyoni ni kwamba katika nyimbo ambayo wamewahi kushirikishwa na Harmonize ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Attitude, hakuweza kupokea chochote au hakuweza kupokea pasenti yoyote, licha ya kwamba kulikuwa kuna makubaliano, lakini hakuna kitu ambacho alipokea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yale malalamiko yameenda mbali na kujadiliwa zaidi.
Ni kweli. Speaking of H Baba, wengi tunafahamu na yeye ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa karibu sana na Harmonize, na tunaweza tukamtemu kabisa kwamba naye alikuwa ni chawa.
Ya kabisa, ni moja kati ya machawa Harmonize.
Lakini wa hawajeshi.
Ya.
Lakini pia ambacho kilimfanya yeye aweze kuondoka pale, anadai kwamba alikuwa apewi stahiki zake. Lakini kuna moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo inasema kwamba watu waga wanasahau kitu walichofanyiwa kabla ya Yani baada ya kuwa wameingia matatizoni, labda kutokana kwamba inasemekana H Baba ndo aliomba kuingia kwenye ule wimbo bana.
Ndio. Ya, kutokana na kwamba H Baba wakati ule alikuwa ni mtu au ni msanii ambaye kiukweli alikuwa amepotea, lakini ya alikuwa anahitaji backup, na backup ambayo alikuja kuipata ni kutoka kwa Harmonize.
Anahitaji kuwa promoted. Ndio.
Kwa hiyo Harmonize alichokifanya ni kitu kikubwa kwanza kumsaidia, lakini baada ya alitakiwa kumpatia stahiki, na huenda labda ilikuwa ni ipo kwenye michakato au ni makubaliano labda hayakuwa hivyo, huenda labda H Baba alitakiwa kuonekana tu na kukuza jina lake, naye pia aanze kufanya kazi zake.
Ndio. Ndio. Lakini pia alitakiwa ampatie stahiki, eh? Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hii imekuja kuleta picha tofauti baada ya wawili hao kuingia katika mzozo.
Mgogoro mkubwa.
Sasa ya H Baba ameshageukia upande wa pili, na tunaona ni upande ambao hapo nyuma alikuwa anaupondea, hapo nyuma alikuwa anausema vibaya, lakini kwa sasa ndo umekuwa upande wake, na hii yote ni kutokana na walivyokuwazana na Harmonize.
Na Harmonize
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba huenda labda kuna kitu kinaendelea baina ya wawili hao, au kuna maslahi ambao kweli hayakuwa sawa, kwa hiyo ikawapelekea wawili hao wakaweza kutofautiana.
hayakwenda vizuri kati ya. Sasa nilikuwa pia napitia moja kati ya interview ambayo ameifanya mtu mzima H Baba kuhusiana na yeye kufanya kazi na Harmonize na mwenendo ambao alikuwa anafanya wote kazi. Baada ya kuwa ametoka pale, inasemekana alienda WCB. Sasa kuna kitu alikuwa anakisema, anamlalamikia Mwijaku kwamba Mwijaku ameenda kuambia WCB kwamba sisi ndo tumemtuma. Kwa hiyo this time around mpaka kule sasa hivi wamemfungia pia madirisha.
Wamemfungia kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakionyesha misimamo ambayo ni ya kugeuka sana, na huenda labda
Ndio. Pengine wenyewe hawamwamini, wanajua labda kesho na kesho kutwa atarudi tena kule.
huenda labda WCB wametake precaution, lakini pia kuna mambo ya kutumwa.
Ndio.
Huenda ikawa ni upepo tu umegeuka kwamba Harmonize anacheza na vitu vya watu, kwa hiyo ameamua kuja na side nyingine tena, au ameamua kuja na face nyingine kwa ajili ya kuweza kuchukua labda siri na vitu vyovyote ambavyo vinafanyika ndani ya WCB.
Ndio. Ndio.
Na moja kati ya vitu ambavyo record label ya WCB imeweza kuvizingatia ni kutokumjibu H Baba ambaye amekuwa akiendelea kuwapromote yeye mwenyewe bila ridhaa yao.
Ndio. Ya.
Ya, ni moja kati ya vitu ambavyo vizuri sana, vitu vya kujifunza kwamba wanatakiwa watu wasideals na vitu ambavyo vinakuwa vinawapromote bila wao kuvijua.
Sawa sawa. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi na kuprove kwamba Harmonize huenda anatoa mpunga mrefu kwa watu ambao wamemzungusha ni kile ambacho amekifanya Mwijaku. Umekiona bana leo?
Ya, nimeona bwana, moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa sana kwa sasa na vinaendelea kutrends kutokana na pesa ambayo ameweza kuimwaga bwana huyu jamaa ambaye anamzunguka Harmonize.
Mwijaku mwenyewe.
Ya.
Sawa. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Mwijaku mapema hii leo ameweza kumsurprise msanii kutokea Iringa ambaye anafahamika kama Snyder kutokana kwamba ameimba wimbo unaitwa Mwijaku na amemsifia humo ndani.
Ndio.
Sasa ameweza kumpatia kiasi hicho cha shilingi milioni 5 akiwa katika ofisi za Clouds, lakini pia amesindikiza kipande cha video na
Jumbe.
caption ambayo inasomeka hivi: nimefanikiwa kukutana na msanii aitwaye Snyder 255 ambaye ameimba wimbo wa Mwijaku na nimemkabidhi kidogo nilichonacho akafanya video ya wimbo wa Mwijaku. Hongera na asante kwa ubunifu wako. Mwambieni yule anaye alilia kodi huko Mwanza akae alilie, aniandikie barua au email aseme anamdai Harmonize bei gani, aje nimpe mimi atulie. Sasa inaonekana anahitaji kuclear madeni sasa mpaka yale ambayo Harmonize anasemekana kudaiwa.
Ya, hii yote ni jeuri ya pesa kutoka kwa Harmonize tunaweza kusema. Kwa hiyo mtu ambaye ana yuko nyuma ya hiki kila kitu ni atakuwa Harmonize.
Yeah. Ni jeshi mwenyewe tembo.
Ya.
We got no more words to say. Tutakusogeza na kila kitu kwenye next video. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bello.
Na sign out.